Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada RUSHAYNA. Tuko hapa na mwanadada RUSHAYNA. RUSHAYNA bwana anadai kwamba ameingia katika mahusiano tena. RUSHAYNA anadai kwamba ameingia katika mahusiano kwa mara nyingine tena, na kiukweli anafurahi kwamba bwana da dunia ndivyo ilivyo. Unaweza ukaachana na mtu ukasema kwamba bwana sitakuja kuingia tena katika mahusiano, lakini ukashangaa unapata mwanaume ambaye akakuspoil mpaka mwenyewe ukasema da, hapa bwana siwezi kukwepa, lazima niingie katika mahusiano. So RUSHAYNA anadai ya amepata mwanaume na sasa hivi yupo katika mahusiano, na anadai jamani, mumuache aenjoy maisha yake. Mumuache aenjoy maisha yake. Wale ambao walikuwa wanadhani kwamba RUSHAYNA hatapata mwanaume tikisa kaachana na Haji Manara, basi RUSHAYNA ameweza kuwathibitishia hilo kwamba sio kweli. Yeye kuna wanaume wengi tu wanamtaka, wanampenda, na sasa hivi amepata chaguo la moyo wake ambaye ni sahihi kwake. Unaona bwana, baada ya kutoka kwa Haji Manara. So watu wengine pia wanampa tahadhari huyo mwanaume kwamba do au makini tu ili asije akajuta mbeleni kwamba why nimekuwa na huyu mwanamke RUSHAYNA. Kwa kila ambacho Haji Manara alifanyiwa, basi watu wanamtahadharisha sana huyo mwanaume wake mpya kwamba awe makini sana. RUSHAYNA, kuna video hapa ambayo bwana imeweza kupostiwa akiwa anazungumza kwamba ameingia katika mahusiano na nini na nini na vitu kama hivyo, nadhani tuusikilize hapo.
In love again, nimejiingiza tena kwenye mahusiano. Asanteni sana, asanteni sana. In love again, nimejiingiza tena kwenye mahusiano. Asanteni sana, asanteni sana. In love again, nimejiingiza tena kwenye mahusiano. Asanteni sana, asanteni sana.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza hapa, watu wakasema shogangu anawaambia yuko penzini na uso wake mrefu kama sijui nini. Huyu akaja akasema kwamba nyie mnaosema kachunda, nikiwaangalia hata mia ya kununua kiwembe mnyoe manywele yenu ya makwapa hamna kazi kusema eti RUSHAYNA kachunda. Unaona bwana, hiyo ilikuwa ni Mjini FM. Mjini FM, kituo cha habari cha kwake Sallam SK. Waliweza kutoa hiyo habari kwamba bwana RUSHAYNA, kwa habari nyepesi nyepesi ni kwamba RUSHAYNA amechunda mbaya mbovu, yani hana pesa na maisha yake ni magumu sana. Yani ni mtu ambaye kiukweli hata kulala inakuwa ni pakula inakuwa ni kazi, hana hata mia mbovu. So kama mtu hana hata mia, maana yake kula na kulala kwake ni kwa shida sana. Lakini RUSHAYNA anaonekana ni mtu ambaye yuko anang'ara na nuru. So ndo maana huyu hapa anasema kwamba jamani, mnaosema RUSHAYNA amefulia, amefulia kivipi? Amefulia kivipi jamani, wakati nyie ndo mnaonekana hamna hata pesa ya kununua viwembe nywele ya makwapa. Akaja akasema ila jamani, tuacheni masiara, huyu dada ni mzuri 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 sana. Kwa sababu kwamba Haji alimnyang'anya iPhone nini, mbona kawa ni mbaya sana sasa hivi, au filter ilikuwa? Yakaja akasema huyu naye kachunda kama nini. Sasa kwamba huyu naye kashachunda. Mwingine akaja akasema huyu kachunda. Ndio watu wamechunda kivipi jamani? Wakati mrembo anaonekana yuko safi tu. Mrembo anaonekana yuko shwari kabisa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba we mbwa si ungestua si ungenistua nilikuwa hapo. Okay. Hapa naona RUSHAYNA akaja akasema kwamba mimi sitaki kukuona. Mimi sitaki kukuona. Mwingine pia akaja akasema kwamba umeisha RUSHAYNA. Tunasikia umeisha RUSHAYNA. Mwingine akaja akasema kwamba kwani alikuwaje? Mwingine akaja akasema eti avoid competition, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba huna jipya sasa hivi kwenda huko. Kwa sababu kwamba you are my super woman. Kwa sababu kwamba kumbe bei nafuu, kumbe baibui linaficha mengi. Yakaja akasema umevaa bikini.
Akaja akasema kwamba da, ni huzuni, kuna kitu hakipo sawa. Ni kama una maumivu, sikuelewi RUSHAYNA. Kwa sababu kwamba hauna jipya hapo. Anasema hata lile wowowo silioni tena madam. Akaja akasema msimlaumu huyu dada, muulizeni yule mwamba alikuwa anakosea wapi. Kwa sababu kwamba kumbe una zigo kama langu tu na husemi mbwa wewe. Akaja akasema pia kwamba lako limezidi mbwa wewe. Akaja akasema lako kubwa mbwa wewe. Hapo watu mbona wanajiita mbwa sana. Na tunafahamu moja kati ya kitu pia ambacho kiliweza kumtoa, yani Manara aliweza kukasirishwa nacho ni kitendo cha huyu RUSHAYNA kuitwa mbwa na bodyguard wa Lamatalea. Bodyguard wa Lamatalea. Kitu ambacho Haji Manara alichukia sana. Akasema yani unaitwa mbwa na bodyguard, mtu ambaye analipwa 40,000 kwa siku anakuita mbwa kivipi? Unajua zile kwao alichukia sana hicho kitu. Yeah. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine akaja akasema kwamba chombo hatari hii, kwa sababu kwamba caption baby ni moto, kwa sababu kwamba sasa hivi umepotea dada, kwisha habari yako pharmacy ala nini, kwa sababu kwamba Tanzania kama Dubai RUSHAYNA, kwa sababu kwamba hasa huyu dada anacheka nini, kwa sababu kwamba da umechunda Manara 10 RUSHAYNA 2. Mwingine akaja akasema dada jiheshimu siku hizi wenzako hawana walinda, ukijifanya kunywa mkojo wa ibilisi wahuni wanafanya yao, unazima alafu jamani. Mwingine akaja akasema mimi nimepungua, kwamba mimi umepungua, mimi umepungua. Okay. Kwa sababu kwamba mdangaji aliyeachika. Akaja akasema unapungua kila siku RUSHAYNA, kwa sababu kwamba vina muda umeanza kusahaulika, umekuwa Zuena. Sasa kwamba RUSHAYNA umekonda sana, kwa sababu kwamba nasikia sasa hivi umekuwa kama Zuena, rudi kwa El Bugatti wewe, kwa sababu kwamba huna jipya RUSHAYNA. Kwa sababu kwamba yule jamaa naona akiangalia namna hiyo anaweweseka sana, kwa sababu kwamba yani yule jamaa akiona hii anaumia sana tena mno, kwa sababu kwamba kwenye safari ya bichi warembo lazima wawemo. Kushoto uwe na Zuena, kulia uwe na Sofia. Kwenye safari ya bichi warembo lazima wawepo. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo imevaliwa bikini tu. Anasema ndugu yetu anaumia na mengi sana. Akaja akasema tumesikia kuwa hauna hata mia. Je, ni kweli? Watu bwana wamesikia RUSHAYNA hana hata mia. So anamuuliza kama ni kweli au rahasha. Akaja akasema halo RUSHAYNA, mambo, naona unazidi kunoga tu dada. Naona unazidi kunoga tu dada. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutapita nazo daily.